Kwa mamlaka niliyopewa na kutunukia shahada ya uzamivu, yaani Doctor of Philosophy, ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Of course, the journey was also disrupted by the pandemic, COVID-19. And during that period, I also lost one of my supervisors. So that's why I said the journey has been very tough. But at the end of it all, like the Englishman says, the end justifies the means. We are here today and we are very happy. The advice I can give other students, I can say it in Swahili, uvumilivu, being persistent, and also trusting God, because at the end of the day, everything works together through God. So be persistent and trust God. Put God at the center of your studies.
SUA ni chuo kikubwa sana. Kutoka hapa unakuwa na vitu viwili, unaweza ndio ukajua labda nitakwenda kupata ajira, lakini pia nisisitize sana kile ambacho umekipata hapa, na uhakika popote utakapoishi hapa Tanzania, nje ya Tanzania, elimu ambayo unayo ambayo umetoka hapa SUA, unaweza kufanya kazi mahali popote, kwa sababu ni elimu ambayo inatoka kwenye mifumo ya kwenda kujiajiri wewe mwenyewe. Kwa kozi zote ambazo ziko hapa, kupambana nazo vizuri, unakuwa kujiajiri na kufanya shughuli nzuri sana. Kwa hiyo niwasisitize vijana, tukimaliza hapa tukatumie kile ambacho tumekipata kutoka SUA. Binafsi najisikia furaha mno kwa kuwa ilikuwa ni ndoto yangu kwamba siku moja hata nitakavyokuwa katika umri wowote niweze kugraduate SUA. Kwa ujumla nimefurahi mno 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 mno, na najua ya kwamba baada ya kutoka hapa nitakwenda kutumikia vizuri kama mtumishi wa serikali kwa elimu yote ambayo nimeipata hapa. Kwa naahidi nitakutendea haki elimu ambayo nimeipata SUA. Kwangu mimi na furaha moja kubwa sana tena sana.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo ninahitimisha. Hakika ni furaha kubwa kwa sababu kihistoria mtu unatamani kufika juu kwenye elimu na kufikia hii hatua. Hakika namshukuru Mwenyezi Mungu, ni furaha tele, ni furaha tele. Nashukuru sana. SUA naweza nikasema it's perfect. Ni chuo ambacho ni kizuri kwa mtu yoyote ambaye anafikiria kufanya PhD. Namshauri aje SUA. Ni chuo ambacho hakina longolongo. Ni chuo ambacho ukijitahidi ndani ya muda unamaliza shule yako. Kwa hiyo naweza nikasema hiki ni chuo ambacho binafsi kimenilea. Nimefanya degree ya kwanza hapa, lakini hatimaye nilipokuja kufikiria kufanya PhD nikarudi tena hapa. Kwa hiyo ni chuo ambacho kimsingi na washauri wengine wote ambao wanatamani kufanya degree zao undergraduates, kufanya masters, kufanya na PhD, waje, hamna longolongo. Kikubwa ni commitment, kufanya kazi na hatimaye unatoka ukiwa na skills ambazo zitaenda kufaa katika maisha yako.
Namshukuru Mungu kwanza kufika hapa nilipofika. Haikuwa safari rahisi. Nimeanza kusoma mwaka 2022 na leo na graduate 2024, 2 years. Nawashukuru sana watu wa SUA, walimu, supervisors wangu, wanafunzi wenzangu wamenisupport sana. Kitu kimoja ambacho nataka niwahusie watu, mimi nilikuwa nasoma kunafanya kazi na masters ambayo nimefanya ni ya evening. Kwa hiyo inawezekana jamani, inawezekana ukasoma na ukafanya kazi. SUA wanaofa masters nzuri mno ya evening class ambayo tunaita executive, kwa sisi ambao tuna majukumu mengine lakini pia tunatamani kusoma. Lakini pia masters ambayo mimi nimeisoma, kusema kweli imenipa ushindani mkubwa sana kwenye soko la ajira. Yaani kuna vitu unavipitia wakati unasoma na mpaka naandaa thesis yangu namaliza. Kwa kweli usimamizi ambao nilipata kutoka kwenye chuo kikuu cha SUA ni tofauti na ambavyo vitu vingine nilikuwa ninafanya. Kwa mimi namshukuru sana Mungu, hatimaye ayayayay.
Aidha, katika mwaka wa masomo 2024/25 chuo kimedahili jumla ya wanafunzi wapya wa shahada za awali 5663 ambao walikuwa wamesajiliwa na kuidhinishwa kujiunga na chuo chetu hadi kufikia tarehe 11 Oktoba, na mchakato wa kuidhinishwa ulikuwa unaendelea kwa wanafunzi waliodahiliwa zaidi ya chuo kimoja. Aidha, katika kipindi cha mwezi wa Mei hadi sasa chuo kimepata miradi mipya ya utafiti 11 yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 4.5. Aidha, katika kipindi cha taarifa hii SUA iliendelea kushirikiana na Wizara ya Kilimo katika kutekeleza programu ya BBT, yani Building Better Tomorrow, hasa katika kutafuta vijana wa kupata ajira za muda wa mwaka ambazo ni endelevu kutegemea na utendaji wa mhusika. Katika kipindi tajwa, SUA ilipewa jukumu la kusaili na kujaza nafasi 2000 za wagani wa zao la pamba.
Baada ya usaili wa awamu tatu, chuo kimeweza kupata wagani 700 na usaili wa awamu ya 4 utaendelea kesho, yaani tarehe 18 mwezi wa 10 2024. Kupitia programu hii ni kweli kwamba wahitimu wetu wa shahada za kilimo vipando karibu wote wana uhakika wa kupata kazi. Napenda kutaarifu kwamba hata wahitimu wa leo baadhi yao tayari wamefanya usaili na kufaulu. Naomba kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa nafasi hii kwa wahitimu wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa mara nyingine niungane na mwenyekiti wa baraza la chuo kuwatambua na kuwashukuru wadau na washirika wetu mbalimbali wa chuo hiki kwa misaada yao mbalimbali iliyochangia kufikisha chuo hapa kilipo. Tunatoa shukrani zetu kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi thabiti wa Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwezesha chuo chetu kulipia gharama muhimu za uendeshaji wa chuo. Vile vile naishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikiongozwa na waziri wetu Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda, mbunge, waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, na Mheshimiwa Omar Juma Kipanga, mbunge na naibu waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, na Profesa Ignatius Nombo ambaye ni katibu mkuu wa wizara yetu kwa misaada na miongozo ambayo wamekuwa wakipatia chuo na hivyo kuwezesha chuo chetu kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa.
Hii kuwapongeza kwanza wahitimu wote 3,061 kwa kufaulu masomo yao katika fani mbalimbali ambayo leo hii watatunukiwa shahada zao. Inafurahisha pia kwa jumla kuu ya wahitimu kwa uwiano wa jinsia wanaume na wanawake ni asilimia 44 na asilimia 46. Hongereni sana. Pekee kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati na pongezi kwa wahadhiri na wafanyakazi wote wa chuo kwa michango yao iliyowezesha wahitimu hawa kufikia siku hii ya leo. Lakini pia ni ukweli kuwa wazazi na walezi wametekeleza wajibu wao vizuri kwa kuhakikisha mazingira rafiki yanakuwapo wakati wote wa safari ya masomo ya wahitimu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Baraza la Chuo limeendelea kukisimamia chuo kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Napenda kushukuru pia serikali kwa uwezeshaji na miongozo inayosaidia kutekeleza shughuli za kila siku hapa chuoni. Pekee kabisa napenda kukushukuru wewe binafsi na wageni wote waalikwa kwa kukubali mwaliko wetu na kuhudhuria mahafali haya